Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Halo,
Halo.
Habari yako?
Salama. Za kwako?
Salama.
Ulikuwa unasemaje?
Kiukweli Sulemani, nafanya yote haya kwa sababu yako, kwa sababu wewe ndiyo mwanaume wa pekee kwenye maisha yangu. Na leo acha nikuambie ukweli, kuwa nakupenda sana.
Sina mwingine wa kutuliza roho yangu zaidi yako. Nahisi kifua chako ndo kama usingizi wangu. Nimeuona mwanga ulio.
Nataka siku moja na mimi niwe na furaha kama wengine.
Yeah. Nami nakupenda sana Anita. Kwa yote ambayo unazidi kunifanyia. Na mimi Mungu atatenda miujiza. Nakupenda sana. Na kama siwezi nikakuumiza kabisa.
Basi sawa, lala salama. Usisahau kama nakupenda.
Sawa, unajua wewe ni zawadi ambayo nimeletewa na Mungu.
Ujue nakupenda sana.
Na mimi nitajitahidi sana. Sitakutenda kabisa. Yeah, nitakupenda kwa dhati.
Okay, bye.
Okay, usijali. Nakupenda sana.
Sawa.
Penzi la kweli ni kumpata yule anayekupenda. Niko tayari kufa kwa ajili yako mpenzi. Sina mwingine wa kutuliza roho yangu zaidi yako.
Nahisi kifua chako ndo kama usingizi wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu. Penzi la kweli ni kumpata yule anayekupenda. Niko tayari kufa kwa ajili yako mpenzi. Sina mwingine wa kutuliza roho yangu zaidi yako. Nahisi kifua chako ndo kama usingizi wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu. Mwingine wa kutuliza roho yangu zaidi yako. Nahisi kifua chako ndo kama usingizi wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu.
Na vipi leo nimeona asubuhi ulitoka.
Kuna mwenzetu anasumbuliwa sumbuliwa kidogo. Mwenzetu tunashiriki wote kanisani pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kumsaidia saidia kazi. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue sana. Samahani kwa sababu nilitoka bila hata kuaga.
Okay, usijali. Hata hivyo mimi nilikuwa nataka nikutaarifu kesho naweza nikaondoka kwa sababu zile shughuli ambazo zilinifanya nije hapa nimemaliza. Kwa hiyo nafikiri kesho naweza nikaondoka bana. Kaendelea na mambo mengine, si unajua tena.
Kakangu, mbona mapema sana?
Ni majukumu, si unajua dada, nimekaa siku nyingi kidogo hapa. Kwa hiyo ni muda kidogo nimevuta hapa, almost nafikiri ni wiki sasa imefika. Kwa sasa kule nako mambo ya kidogo yanaganda yaendi. Si unajua tena pilika pilika mjini, mambo mengi, tunatafuta riziki. Kwa hivyo dadangu.
Lakini kaka, naona unatoka, si unajua tena.
Okay. Kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi naelewa dadangu. Yaani hapo sasa katika vitu point umeongea hiyo umeongea. Hilo swala nalizingatia. Nafikiri nikienda ndani baada ya kupumzika nitananilia. Tafanya mambo fulani fulani. Sinajua mambo ya hilo limeisha, ondoa shaka. Ya, tuko pamoja.
Sawa sawa. Asante.
Ndio. Kwa hiyo basi anyway, ni ngoja nikapumzike.
Nikapumzike kidogo kwa sababu nimechoka. Mizunguko ilikuwa mingi sana. Unajua tena pilika pilika za mjini. Vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, mimi nipo hapa.
Sawa, lakini anyway, nitaka nisahau. Kuna dada mmoja hivi juzi kati kwa tumemzungumzia nani huyu? Anyway, Lina alikuja hapa kama amekuja kuulizia. Kwa maelezo yake alikuwa amesema ameagizwa na mama yake. Sasa sijajua ni nini alikuwa anataka azungumze na wewe.
Samahani kakangu. Hujaingizia point yote kweli?
Unajua tena dada, uzuri nilishakudokeza. Nitashindwaje kugusia gusia kwa mrembo kama yule dadangu? Anyway, unajua bwana, ndio hivyo, sisi ni vijana bwana, mambo mengi. Lakini nimejaribu kumweleza hisia zangu. Kwa hiyo nafikiri na wewe ukinisaidia kwa sehemu yako itakuwa jambo litakuwa jepesi sana. Wewe ni mtu mzima bwana, mfanye hivyo basi.
Kaka, ondoa hofu kwa sababu sasa hivi nataka kwenda huko, nijiandae jioni hii niende nikamsikilize alikuwa anasemaje. Nitajaribu kuongea naye.
Yeah. Basi anyway, nimekuachia na huo ujumbe utanisaidia kuniwekea sawa. Mimi acha nikapumzike tu dada. Samahani kwa hiyo.
Sawa.
Asante. Shukrani. Yeah.
Mama. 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 Mama.
Subiri mwanangu.
Shikamoo. Nimefika mama.
Pole kwa safari.
Asante, pole na wewe mama.
Asante.
Sawa.
Mama, unaendeleaje? Asante, Mungu atasaidia, utakuwa sawa zaidi hapo. Ila mimi kuna jambo nataka nikuambie kidogo. Mimi unaona leo kwa mbele yako hapo. Huyu anaitwa Anita na rafiki yangu pia. Na yeye pia ni yeye kidogo kwamba ni yeye ndo amesababisha uko katika hali. Ina maana yeye ameshughulika na kila kitu.
Asante binti.
Asante mama. Utapona tu.
Asante. Nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki na kuzidishia pale ulipopatoa. Na uendelee na moyo huo huo mwanangu. Sawa?
Amina mama.
Asante.
Sawa mama. Tunataka tumuone kidogo dokta, tumalizane naye ili tujue nini atatuambia kuhusu wewe ili tuende nyumbani kama itawezekana. Zubeda. Tuende kidogo na mama hapa. Tumuone kidogo dokta hapo tunajua nyumbani.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi?
Oh, Suleiman.
Naam.
Karibu.
Asante za leo.
Salama, habari nyumbani?
Tunashukuru Mungu, sijui nyinyi tu hapo.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui wewe.
Dokta. Sisi tulikuwa tumekuja kuhusiana na hili swala.
Mmekuja kulipa bili ya mama?
Ndio.
Karibu.
Dokta, kwa hapa sijabeba hela, ila unaweza ukanipa akaunti namba nikutumie.
Sawa, tunatumia NMB, andika.
Sawa.
05 58 60 72 81. Jina linakuja Kilimahewa Hospital. Okay, sawa. Nimeshaipata.
Sasa dokta, mimi kuna swali nataka niulize kidogo.
Sawa.
Vipi kuhusu mama, tunaweza tukaondoka naye ama bado?
Hali ya mama kwa sasa iko sawa. Mama anaendelea vizuri kabisa. Kikubwa tu kuna masharti fulani hivi mtakiwa muende mkayafanye. Mama hatakiwi kufanya kazi ngumu, hatakiwi kutembea mwendo mrefu, hatakiwi kula vyakula vigumu. Hatakiwi kula vyakula vizuri, lishe bora kutokana na operesheni yake ili aimarike vizuri zaidi.
Okay, sawa. Mimi nimekusikia dokta, na kifupi naweza nikasema kwamba tunashukuru sana kwa mchango mkubwa mmefanya hapa, kikubwa mmefanya watu sana, na Mungu azidi kukuzidishia basi.
Amina.
Sisi tunakuacha kwanza kidogo.
Sawa, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Haya.
Riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi? Vumilia, ipo siku tapata tu. Vumilia, ipo siku tapata tu.
We Zubeda. Zubeda. Mbona hatoki?
Rafiki yangu ni wewe jamani.
Ni mimi wao.
Vipi kwema?
Kwema za siku.
Salama, sijui za hapa.
Ah, njema.
Njema kabisa.
Ongea kupendeza pia.
Hata wewe mbona umependeza?
Aisee ongea.
Haya, karibu.
Asante. Vipi lakini hali ya mama anaendeleaje?
Kidogo hivyo hivyo anaendelea vizuri, afadhali tofauti na mwanzo.
Aisee, pole sana. Manake nilipata wasiwasi ujue.
Ndio hivyo bwana, unajua tena umama nao wanaenda, magonjwa yanakuwa mengi.
Kwa maana nilikuwa nimemkuta Suleiman wakati uliopita, nilimkuta Suleiman peke yake. Nikajiuliza vipi kwamba taarifa huna, ndio maana kawa nimekuambia.
Na ndio maana nikaja ili niweze kumsaidia kaka, maana ila hata hivyo kajitahidi sana.
Sawa. Na vipi bado una mpango tena kurudi mjini?
Kuondoka tena sasa hivi ndugu yangu? Hapana. Yaani mpaka mama akae sawa. Yaani ikikaa sawa kabisa ndo nitaenda. Si unajua tena siwezi kubaki tu hapa. Maisha yatazidi kuwa magumu tena. Inabidi na mimi nikatafute kidogo angara.
Ni sawa. Yuko wapi mama sasa?
Mama yupo ndani kapumzika.
Lakini na mimi naweza kwenda kumuona.
Yeah, unaweza kwenda kumuona, karibu.
Okay, sawa. Naomba nikumuone.
Haya, twende.
At least sasa hivi kidogo na amani, maana mara kwanza hali ya mama ilikuwa sio nzuri kabisa, ila kwa sasa hivi atakuwa tu sawa.
Anita, mimi niseme kwamba nashukuru sana kwa hiyo hatua ambayo umefanya hapa, kwa kutoa ahadi mama atibiwe. Nashukuru sana kwa sababu sikuwa na msaada wowote au tegemezi lolote ile kusema kwamba naweza nikasaidia ili ni mama atibiwe. Ila niseme tu kwamba Mungu atakulipa.
Usijali, nimefanya yote haya kwa sababu nakupenda.
Nakupenda.
Sawa, niangalie basi unavyojisikia.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni